E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula ameweza kumjibu mama yake. Paula bwana ameweza kumjibu mama yake baada ya mama bwana kuwa ameposti hizi picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Mama yake Paula ambaye ni Kajala Masanja sasa kuweza kuposti hizi picha kwenye akaunti yake Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba if they aren't choosing you, stop choosing them, I choose my daughter every day. So anasema kama wao hawakuchagui wewe, acha wewe kuwachagua wao, mimi namchagua mtoto wangu, binti yangu kila siku. Sasa Paula bwana akajitokeza hapa na kusema kwamba roho yangu mimi, roho yangu mimi, akaweka emoji ya love. Domesh akaja akaweka emoji za love. Kimario akamtagi Paula na kuweka emoji za love. Suzy Paul akamtagi Paula na kuweka emoji za love. Panda akamtagi Paula na kusema baby, akaweka emoji za moyo na kipepeo. David Debora amekuja na kumtagi Paula na kusema mshangazi kweli umekuwa sasa hivi. New Balam Cute akaja akatagi Paula na kusema amependeza sana na wapenda. Maria Ali kaja akasema kwamba Paula hakuna kama mama duniani. Anajiita Heavenly Light Stanley kaja akamtagi Paula na kusema mama Amara, kama mama Amara. Linley kaja akasema kwamba kama dada yako vile. Anajiita Official Eva kaja akamwekea emoji za makopa kama yote. Akamwekea mapicha ya makopa kama yote. Huyu akaja akasema Paula nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba mapenzi ya mama na mtoto mpaka raha jamani. Lakini pia Niffer kajitokeza pia hapa. Niffer ni shabiki sana wa Paula na mama yake. Niffer ni shabiki sana wa Paula na mama yake. Mara nyingi Paula akiposti utaona comment ya Niffer. Kajala akiposti utaona comment ya Niffer. Kwa hivyo ni mtu ambaye anawapenda sana hawa watu, Kajala na mama yake. So Niffer bwana amejitokeza hapa kwenye hizi picha ambazo kaweza kuposti Kajala akiwa na mtoto wake Paula. Niffer akaja akasema kwamba slide namba 3 nimetokea kuipenda sana. Slide namba 3 ambayo ni Kajala pamoja na Paula. Niffer anasema ametokea kuipenda sana. Na anajiita Prime G akaja akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. Ambapo Lulu Diva akaja akasema ewa, akaweka emoji za love. Penda anajiita Panda akaja akasema Divana. Huyu akaja akasema, anasema kwamba anawapenda sana nyie watu, Mama Paula na Mama Amara. Wasa kwamba team kausha damu. Eti team kausha damu. Eti timu kausha damu. Kwa sasa kwamba mama na mwana, kwa sasa kwamba haki walai nawapenda sana. Huyu akaja akasema first slide I knew it's Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful, kwa sasa kwamba kazi ya Mario hiyo. Kwa sasa kwamba walikuwa hawapigi picha, we koma, na hata ikiwa ni kazi yake, hata ikiwa yake ni mpenzi wake, mbona ni vizuri tu. So huyu hapa anasema kwamba kwani mara ya kwanza walikuwa wapigi picha, koma wewe. Au yakaja akasema kwamba turudi school jamani. Yakaja akasema oho, kwa sasa kwamba ewa, kwa sasa kwamba cutest jamani, mama wa taifa hongera sana, have a nice weekend. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine moto, kwa sasa kwamba sexy baby, cute picture, nawapenda sana mama na mtoto. Huyu sasa kwamba ushawahi kuishiwa bando wewe. Huyu akaja akasema baby nakupenda, Harmonize huyo. Huyu akasema kwamba wow, kwa emoji za moto, mother and daughter, Mungu anirindie hawa viumbe jamani, nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba bibi Amara, nice dress, you look so amazing. Huyu akasema pia kwamba nakukubaligi sana, si unajua hata kwa uongo jamani. Huyu akaja akasema team Konde Gang, my best people, choose your daughter. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu shangazi azeke aisee, anazeka na utamu wake.
Huyu akaja akasema njoo upate utamu, kwa sababu kwamba video call pambe sana. Nafanya kwa hisia. Biashara hizi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani. Huyu akaja akasema kwamba she is blessed to have a mom like you. Huyu akaja akasema kwamba indeed. Akasema kwamba mbona Kajala Masanja sikuoni kama zamani na Wema Sepetu, urafiki kama zamani vipi jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasema Kajala Masanja ni mmoja tu duniani. Yeye akaja akasema aisee, kwa sababu kwamba family my love, kwa sababu kwamba beautiful like mother like daughter. Yakasema pia kwamba Merry Christmas jamani, nawapenda sana. Wow, so beautiful, nawapenda mama na mtoto. Mashallah, njooni kwenye raha za pwani. Kwa sababu kwamba shangazi anasema kwamba ukianifika Kiswahili tu inatosha. Okay, anamaanisha kwamba ukiandika Kiswahili tu inatosha my dear. Yakasema kwamba like mom like daughter, kwa sababu kwamba my family from another country. Huyu akaja akasema what about Rajabu Harmonize? Kwa sababu kwamba family, kwa sababu kwamba ila Kasukari ni mzuri huyu dada, ila Kasukari ni mzuri huyu dada. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema nawapenda sana jamani. Huyu akasema kwamba Kajala na Paula wake. Huyu akaja akasema slide zote zimenivutia. Huyu akaja akasema you look so good. Kwa sababu kwamba mama mzaa chema. Kwa sababu kwamba caption Diana Kishato. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana mjukuu mtenga jamani wai. Kwa sababu kwamba awa anasema kwamba damu yangu kabisa mtu na mama mko wangu. Yakasema pia kwamba ni kama Priscilla wa Jux aisee. Watu wamezania jinsi ambavyo Paula amevaa amefanania na Priscilla wa Jux.